Kuna lecture ananisumbua. Ndio.
Beatrice, una mpenzi?
Ndio na.
Mpenzi wako anasoma hapa chuo?
Ndio.
Anasoma hapa chuo?
Ndio.
Msoma darasa moja?
Hapana.
Amsome darasa moja.
Ndio.
Unaweza kumpigia simu mpenzi wako ukamwambia sasa hivi kuna lecture hapa chuoni anakutongoza.
Mm. Ah.
Eh?
Eh. Mm-mm.
Ha, utaki?
Mm.
Ah, mimi nakuomba, mimi nakuomba. Sisi sio kweli, kwani kuna lecture anakutongoza?
Hapana.
Eh, sasa shida iko wapi? Si unamtania tu mara moja moja. Jaribu bwana.
Ay.
Ah, jaribu hapo. Weka loud speaker. Jamani, Beatrice anampigia mpenzi wake simu, anamwambia kuna lecture anamtongoza. Tumsikie mpenzi wake atatoa reaction gani itatokea. Chap chap kwa haraka. Weka loud, sogea huko na mimi nikae hapa tukati tuna.
Halo.
Halo baby, mambo
Poa mzima?
mzima za kwako?
Poa, nimekumisi. Upo wapi?
Ah, nipo kwenye harakati tuku, unajua tena.
Ah. Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Niambie mpenzi wangu,
Yaani kwanza baby, hapa niko stressed. Mm.
kuna shida gani tena?
Kuna lecture ananisumbua.
Lecture anakuzingua?
Yaani ananisumbua, ananitaka. Sasa mimi hata sijui nifanyaje.
Lecture anakutaka?
Ndio.
Yes, mpenzi wangu, yaani nataka nikushauri jambo moja.
Eh.
Wewe hiyo ni opportunity bwana.
Eh?
Hiyo ni opportunity, tumia vizuri hiyo chance. Wewe unataka tufeli?
Are you serious?
Amini ninachokwambia, yani lecture kukutongoza ni opportunity.
Hivi unamwelewa huyu? Yaani.
Atajua kama tupo wote. Oya, hiyo opportunity umeambiwa. Lecture kutongoza unafanya.